Kuna message kutoka kwa King Roso and nataka kusema kuhusu yale yote yamekuwa yanajiri na nini.
Good.
Number one, nataka kuwajulisha mimi ndio mwenye kulipa ticket za Nyako na Charlotte, kufanya hizo mambo zote za business class, kufanya mambo za hoteli penye wako, penye wanahamia kesho, hizo vitu zote mimi ndio nimefanya personally under the leadership ya King Roso. And I want to tell Kenyans na wenye wako hapa, so far pahali tumefika na president, nilikuwa na yeye leo, tulikuwa na yeye akienda Global Village, we have spent over 1.7 million. Na si hiyo sio ya, na hiyo sio pledge yenye King Roso alikuwa amesema.
Today.
This is just what we have spent. They came on a business class. I know many people were doubting and talking a lot of things. They are staying in Palm Jumeirah in a good hotel. Tomorrow they'll be moving to Burj Khalifa. And after moving to Burj
Eh?
Watu sasa hivi watu wanatetemeka matako.
Khalifa, after moving to Burj Khalifa, the day after that is on Friday morning, they will be taking their flight to Kenya and they are going on a business class. Wenye wamekuwa wanazungumza, there have been so much watu wanaongelea. If it is like about Peter Kioi, I did his ticket and prior 2 hours, yani kabla safari yake, even he was not aware. And even doing the extensions of this ticket, the Nyako alikuwa aondoke hapa kesho on Thursday morning, but we have extended. We have extended to Friday. All this is money yenye King Roso ametumia, ni pesa yake. I hope watu wamesikia venye amesema hapo, hii yote ni pesa yake. And he want to say this. This is the message now I'm passing. He pledged 1.5 for the CBO and amesema pledge yake ataitoa kama zawadi kwa Nyako. Hahitaji kufanyiwa accountability na mtu yeyote yule. This will be a gift atampatia.
Shiro,
Yeah.
Shiro, Shiro inauma inachoma kama pasi. Shiro inauma inachoma kama pasi. Hebu rudia hilo neno.
Wangu wanuka, ngojea mdomo wangu unanuka.
Rudia hapo.
Shoki, tap tap the screen.
Nimesema
Shoki, tap tap the screen.
No, subiri kwanza.
This 1.5 pledge, the 1.5 pledge, I'm the one who will hand it over to the president, and it is just a gift.
Maiki ni ya Shiro. Shiro rudia.
Alikuwa ameipledge lakini ataipatiana, atampatia kama gift, and she's not in a position to give anybody whatsoever accountability. It's none of anyone's business. Whatever she does with that money, yeye hataki kujua. Yeye whatever he pledged, atapeana on Friday. I will hand it over to her and that is it. So all the accountabilities zenye zinafanywa here and there, mkifanya watu wenye wanazungumza wakiongea ati watu wamekuwa wakizungumza, nilianza kuona off from day one. I think many people saw me that day on camera once the moment I received Nyako at the airport. And people have been talking a lot of things, sijui hata niliona kwengine wakisema wamewekwa bed space, wamewekwa. I wish I have all the receipts with me. I'm the one who have been doing the payments from the visa, from the tickets, everything for the two of them and even Peter Kioi. I'm the one who have been doing everything, and I also did all the extensions this afternoon. Then I went to meet the president na nikampeleka Global Village. So everybody should know that whatever King Roso has done, he is the one who did that. Na hakuna mtu anafaa like kukuwa na anamquestion, hii ni pesa yake. I know many people wanaongea mambo mengi wakizungumza, sijui King Roso ni, niliona juzi kwengine anaambiwa King Roso ni Kioi maybe ndio ako ndani ya King Roso. I don't know, people are talking a lot of things.
Like currently he's not there, but I'm doing everything. I'm continuing with everything that he needs to be done in the office. And people are complaining a lot, talking a lot of shit. But let me tell you, those who don't know King Roso, you have not met him. For me, I grew up with him. I know him personally on a personal level. And he's someone who is there. Niliona watu wakisema he's invisible. A lot of things are being spoken. But King Roso is one person who is very generous, humble, very, very humble. Si venye watu wanaongea the description, iliwaambianga this description mnampatianga. Those are not his description, and he's somebody who is respected in this land, in UAE. Watu waache kuona wakisema anafanya biashara hizi, anafanya biashara zile. Nyinyi mnaweza kuwa hamumfahamu, hamumjui, lakini like the owners of this land where we are now, they recognize him and they know him on a personal level. So all these things people, watu wanaongea, for me I know it's different. Na King Roso amesema watu wasimpangie pesa zake, wasimpangie kile atafanya. Hiyo ni pesa yake, hiari yake, yeye ndio amejitolea and that's it. And for me, I would urge Kenyan community. I just wish as Kenyan community tunaweza tuka reciprocate towards what he's doing to our community. People should know that King Roso hakutoka tu na hakukuja tu ameingia to the Kenyan community. He has been in other communities. Amekuwa akisaidia other countries, Brazil, Uganda, Syria. He has been in many platforms, but people don't know. And people will talk all manner of nonsense. People will talk all manner of things, but they don't know him. They don't know he works for who. Watu wana conclude a lot of things. But I just wish you would give him that chance to share what he has with the Kenyan community. But if you want to chase him away by trashing his name, by talking a lot of nonsense, trolling him, every now and then people are mentioning his name. If you want him to leave the Kenyan community, he will leave it. Yeah, he will. Atasema masalama. But if you want to reciprocate and receive what he has with him, that's it. It's up to the community. People are just, yeah?
Ukiangalia kwa Nigeria, upo kwa Brazil, huko South Africa. Mi nikiendelea kumfuatilia mtu nafuatiliaga mwanzo mwisho yani. Ni watu ambao wanamheshimu sana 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 sana. Ile Unajua mtu kukusaidia na kujui na hana kitu ambacho tunahitaji kwenye maisha yako.
Kabisa.
Kwani unajua thamani ya kitu.